Maana yake ni matarajio yaliyo kinyume. Unaogopa kwa sababu unatarajia kitu kibaya. There is no more hope if there is fear. Hakuna tumaini tena. Kama unataka kuoperate in faith, usiconnect imani yako na hisia zako. Connect imani yako na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linapofanya kazi halianzi kutembelea hisia zako. Kinachowafanya wengi wasitembee katika imani ni kwamba wanakuwa na hisia ambazo wanahisi ni uhalisia. Kwa hiyo inabidi watamke sawa sawa na hisia zao, kwa sababu hisia zao kama zina make sense. Unasemaje siogopi wakati unaogopa? Ni kama vile unadanganya. Unasemaje namwamini Mungu wakati unatetemeka miguu? Lakini do you know, kusema namwamini Mungu sio kwa sababu miguu haitetemeki, ni kwa sababu neno la Mungu linakutaka umwamini Mungu. Malaika wanaokutumikia, nitafuta somo la malaika huko mbele, wale ambao wametumwa kwa ajili ya kuwahudumia wale waliorithi wokovu, Waebrania 1:14, hawasikilizi hisia zako. Malaika wanasikilizia usemi wako, sio hisia zako. Umesema nitashinda, lakini unasikia huku ndani ingoma ingoma, sijui kama tatoboa, inakuja na rhythm kabisa, alafu mdomo ukifunguka unalisema neno la Mungu. That's why we don't speak our feeling, we speak the word of God. Hatusemi hisia zetu, tunasema neno la Mungu, kwa sababu hisia zetu sio halisi. Jamani, hisia zako za leo sio zilizokuwepo jana. Lakini neno la Mungu lilokuwepo jana ndio lipo leo, litakuwepo kesho. Liliponya jana, linaponya leo, litaponya kesho, halibadiliki. So I remain kwenye the same homologia, ungamo, usemi sawa sawa na Mungu. Ndio maana ukiunganisha hisia zako, kwa mfano ukaunganisha wokovu wako na hisia zako, ukiamka asubuhi ujisikii kama umeokoka, inakuwa hujaokoka, au sio? Au na ndio maana wengine wamefika mbali hata siku hizi unasikia mashoga, wanawake wanaitwaje wale? Wale wanawake wanajiona kama wanajisikia kama ni wanaume, au wanaume wanajisikia kama ni wanawake. Ndio kwa sababu tumeamua kunyanyua sana kujisikia kuliko uhalisia. Kwa naamka asubuhi anasema nivae dera, I'm kind of kama najisikia kama ni kweli mimi ni mwanaume, lakini najisikia kama nina vibe la kike hivi. Wanadamu walipoanza kusikilizia ma vibe namna wanavyojisikia ndo akafika huko. Lakini ndo wanavyojisikia sasa, nifanyeje? Fanya usivyojisikia. Litii nini? Neno la Mungu. Sema sawa sawa neno la Mungu. Usiruhusu taarifa yoyote ikukwaze, hata hisia zako zisikukwaze. Uhalisia wetu neno la Mungu.